Nashukuru kwanza kwa kuweza kufika salama Arusha na tumejiandaa kwa sababu siku zote hakuna mechi rahisi kati ya mechi ya Simba na Coastal Union. Pointi tatu muhimu kesho kwetu sisi ni muhimu sana. Kwa hiyo tumejiandaa pamoja na ugumu wa Coastal na uwezo wao mzuri kabisa na matokeo mazuri waliokuwa nao sasa hivi, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Ya, nafikiri nimesema mwanzoni kabisa hakuna mechi rahisi eh. Mzunguko wa pili kila timu iko vizuri kuhakikisha inapata alama tatu. Kuna waliokuwa chini wanataka watoke chini kuja juu, kuna tuliokuwa tuko juu tunatafuta ubingwa juu. Game iliyoisha iliyopita imeshapita, kwa hiyo nafikiri focus yetu ni game ya kesho kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Hautakuwa rahisi, lakini pamoja na ugumu wa mchezo tutahakikisha tunapata matokeo. Ya, ni kweli baada ya mechi yetu iliyopita tuna wachezaji ambao walipata injury, mtu kama Che Malone, goalkeeper kama Camara na wachezaji ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi katika mchezo wa kesho, lakini tunashukuru Mungu kwamba wote waliokuwepo wako vizuri na tumesafiri na wachezaji wote ambao waliokuwa katika kikosi kasoro hao wawili. Kwa hiyo tuko salama na tuko vizuri kabisa kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Sio mara ya kwanza Chamou kucheza na Hamza au kufanya rotation. Tumekuwa tukifanya rotation sana, labda game tatu za mwisho zilizopita ndio tukaweza kufanya rotation. Nafikiri Chamou hatakuwa mgeni na wala hatakuwa fitness yake iko chini, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya mazoezi na kama ulivyoona mechi ya juzi kaingia na kacheza karibuni hafu nzima kabisa, hakuonekana na tofauti yote. Kwa hiyo nafikiri iko vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho.
Swali la mwisho.
Nafikiri vyote vikiunganika utakuwa ni mzuri. Mchezaji ukimpa ufundi na kutumia akili yake, kama utampa ufundi akutumia akili itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo nafikiri ufundi, jinsi gani wenzenu wanavyocheza, mnakwendaje kwa hata kucheza nao, hivyo ndivyo ambavyo vinavyoangaliwa. Kwa hiyo mimi nafikiri kiufundi tumemaliza, tuko vizuri kabisa. Ni swala la wachezaji kwenda kuwajibika na kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Unawaambia nini wapenzi?
Mimi kwanza niwapongeze wapenzi wa Kaskazini, kikweli wamekuwa wako na sisi sana na tumekuwa na wapenzi wengi sana katika ukanda huu. Baada ya mechi ya Manyara kiukweli hatukuweza kuwafurahisha, kwa hiyo tumewaahidi kesho waje kutusapoti. Insha Allah tutatoka na matokeo matatu na wao na imani watafurahi katika mchezo wa kesho. Asante.